إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah na kuelekeza swala na salamu kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu zanguni, na kuhusieni baada ya kuhusia nafsi yangu katika kufuata maamrisho ya Allah na kuacha makatazo yake, kama ilivyotangazwa kuwa muhadhara huu hautotoka nje ya mwezi tuliokuwa nao, mwezi wa Rajab. Hasa hasa muhadhara utazungukia hapo kueleza nafasi ya mwezi huu na Muislamu anatakiwa aweje ndani ya mwezi huu na yapi ambayo hayatakiwi kufanyika ndani ya mwezi huu, japokuwa watu wanayafanya na wanayanasibisha ni katika dini. Mwisho, baada ya kuzungumza hayo, kuna nukta muhimu sana ambayo nitakayoizungumzia. Kwa hiyo muhadhara wangu utazunguka katika mambo hayo. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani ametuhimiza sana kuifuatilia miezi, hasa hasa miezi miandamo. Allah katuhimiza sana, na hii miezi miandamo ndiyo miezi yetu sisi Waislamu ambao tunatakiwa tuifuatilie sana na tuulizane sana, kwa sababu ndani yake kuna fursa nyingi tu za kiibada. Hizi fursa Muislamu hawezi kuzitambua ikiwa hatilii umuhimu kufuatilia miezi hii, kama ambavyo wafanyabiashara wanaulizana sana hii miezi ya Januari, kwa sababu kuna fursa ya kupiga hela, si ndio? Wanaulizana kwa sababu wanajua Januari huwa kuna tenda sehemu fulani, Machi huwa kuna fursa fulani, ikiwa kiangazi kuna fursa fulani. Kwa anakuwa anachunga chunga sana miezi hiyo, kwa sababu anajua kuna kitu fulani anachopata. Hivyo hivyo Muislamu unatakiwa uchunge sana hii miezi miandamo, kwani ndani yake kuna fursa nzuri kabisa, kuna malipo mazuri sana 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 sana, lakini atapata malipo hayo na atafaidika na fursa hizo yule ambaye anatilia umuhimu Kufuatilia miezi mwandamo. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliulizwa kuhusiana na miezi. Akaulizwa, hii miezi hii tunaona mwezi unachomoza, unazama, unakuja mwezi mwingine, una nini hasa? Allah tabaraka wa taala akanukuu swali hilo katika Qur'ani, katika surati al-Baqara aya 189. Allah tabaraka wa taala anasema, yasalunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitun linnas wal hajj. Wanakuuliza ewe Muhammad kuhusiana na miezi miandamo, ina nini hii miezi miandamo? Allah akamwambia mtume awajibu kwa kuambia, qul, sema, hiya mawaqitu, hizo ni nyakati za watu. Watu wanajua nyakati zao kwa kuangalia hii miezi hii. Kuna watu kazi zao haziwezi kwenda vizuri mpaka aangalie miezi. Waulize wavuvi, watakwambia habari hiyo. Wanajua huu mwezi ukifika sehemu fulani ukawa hivi, hapo tutapata dagaa wengi sana, na ukiwa hapa hakuna dagaa, ukiwa hivi tutapata samaki, ikiwa hivi hatutopata. Wanafahamu ni nyakati za watu. Walhajj, na watu wanajua ibada ya hija kupitia kufuatilia hii miezi miandamo. Allah tabaraka wa taala kataja ibada ya hija, lakini wanawazuoni wanasema Allah kataja hija, lakini ibada chungu nzima zinaingia hapa. Kuna fursa nyingi za kiibada zinaweza kumpita Muislamu kama hafuatilii miezi miandamo, na hizo fursa anaweza kuzipata mwana Muislamu kama atakuwa anafuatilia miezi miandamo. Fa jami'u al-ibadat kasiyami waz-zaka wal-hajj wa ghayruha, ibada zote kama swala, zaka, swala, zaka, hija, ibada ya eda kwa wanawake, sawa sawa eda ya kufiwa au eda ya kuachwa. Huwezi kuzijua ibada hizi vizuri mpaka ufuatilie miezi miandamo. Na hapa ndo tunaona kuwa kuna makosa kwa akina mama. Yeye akiisha ambiwa unakaa miezi 4 na siku 10, anachoangalia kuwa ni mwezi gani? Ilikuwa ni Machi. Kwa anahesabu eda yake kwa miezi ambayo sio miezi miandamo. Si tumeelewana masheikh? Kumbe inatakiwa eda yake ahesabu kwa miezi miandamo. Utaona makosa ambayo tunaingia pasina kuangalia hii miezi. Na Allah tabaraka wa taala akatuambia katika Qur'ani, katika surati Yunus aya ya 5, Allah anasema huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal-qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal-hisab. Allah ndiyo ambaye ja'ala ash-shamsa diya'an wal-qamara nura, amefanya jua dhiya ni lenye mwanga, wal-qamara nura, na mwezi ukawa una nuru. Jua lina mwanga, mwanga wake ukitoka ni mkali wa moja kwa moja, na mwezi una nuru, nuru ya mwezi mwanga wake si mkali. Na wanawazuoni wanasema Allah kusema walqamara nuran kwa sababu mwangaza wa mwezi huwa unatoka na kujificha, unatoka na kujificha, na unakuwa ni mlaini sana. Lakini Allah amejalia hivyo, waqaddarahu manazila, akakadiria mwezi huo una vituo. Huu mwezi una vituo. Kwa nini Allah akauwekea mwezi vituo? Litaalamu adada sinina walhisab, ili mfahamu idadi ya miaka. Miaka ya Kiislamu hatuwezi kuipata miaka 12 ya Kiislamu mpaka tufuatilie mwezi umechomoza, umezama, umechomoza, umezama, umechomoza, umezama mara 12 mwaka tayari. Walhisab, na kujua hesabu za aina mbalimbali. Mwanamke ambaye anakaa eda lazima ajue hesabu, si ndio? Miezi 4 na siku 10 au kadha wa kadha, lazima ajue hesabu. Na hii ndiyo kalenda ya Uislamu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala ametuhamasisha sana kama katika hizo aya kufuatilia miezi. Watu hawafuatilii miezi ya Kiislamu mpaka ifikie karibu na Ramadhani. Ramadhani ikiisha, mtu atauliza tena, ikiisha fika Dhulqaada ndio atauliza hivi leo ni mwezi ngapi? Fikra yake yote kuwa Idi kubwa itakuwa ni tarehe ngapi? Baada ya hapo hakuna kufuatilia kalenda ya Kiislamu, mwezi mambo yamekwisha. Kuna fursa kuto kufuatilia kalenda za Kiislamu zinakupita wewe Muislamu. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani Suratu Tauba aya 36, Allah anasema inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah tabaraka wa taala katika aya hii anatupa habari, na katika aya hii anatupa bishara ya fursa zinazopatikana katika miezi ya Kiislamu. Allah anasema inna iddata ash-shuhuri inda Allah 12 shahra, hakika idadi ya miezi kwa Allah tabaraka wa taala ni miezi 12 fi kitabillah, katika kitabu cha Allah, katika lauhil mahfudh Allah anatambua miezi ya Kiislamu ni 12. Yauma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Hii miezi minne mitukufu hivi Muislamu anaweza kuijua kama hafuatilii kalenda ya Kiislamu? Hasha wakalla, huwezi kuijua. Minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini ya kisawasawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulum nafsi zenu katika miezi yote 12, wala msidhulumu nafsi zenu katika hiyo miezi minne mitukufu. Usidhulumu nafsi yako. Kama wewe ni mtu mwenye kuidhulumu nafsi yako, basi chunga sana. Allah anatuambia chunga sana, usidhulumu nafsi yako katika miezi minne mitukufu. Usidhulumu nafsi yako. Ni wangapi tunadhulumu nafsi zetu kwa sababu hatufuatilii kalenda ya Uislamu? Kuna miezi minne mitukufu, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika hiyo miezi minne. Hiyo miezi minne ni miezi gani ambayo Allah ametuasa sisi tusidhulumu nafsi zetu? Hii ni Qur'ani, ndugu zanguni. Allah akituambia tusidhulumu nafsi yetu katika hiyo miezi minne, sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana.
Lakini Allah tabaraka wa taala hakuitaja hii miezi minne katika Qur'ani, isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akatutajia hii miezi minne katika hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad, hadithi ya Abi Bakra. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisimama katika hija akasema, ala inna az-zamana qad istadara ka hayatihi yawma khalaqa as-samawati wal ard as-sana 12 shahra minha arba'atu hurum thalathu mutawaliyat dhul qa'da wa dhul hijja wal muharram wa rajab mudhar alladhi baina jumada wa sha'ban. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hiyo miezi minne mitukufu ambayo Allah ametuambia tusidhulumu nafsi zetu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaibainisha akasema, ala inna zamana qad istadara hayatihi, fahamuni nyinyi, hakika zama zinazunguka, zama zinazunguka, zinakwenda kama ambavyo Allah tabaraka wa taala ameziumba kuanzia yaumbe mbingu na ardhi, zinakwenda. Leo watu wakikaa kidogo wasema, Jumatatu imefika, Ijumaa imefika. Ndiyo zama zinakwenda hivyo, kuanzia Allah tabaraka wa taala aumbe mbingu na ardhi, zama zinakwenda, zinaweza zitasimama, ndio zinaenda hivyo. Lakini kwenda kwake, fahamuni, asana 12 shahra, mwaka wa Kiislamu una miezi 12. Minha, katika hiyo miezi 12, arba'atu hurum, kuna miezi minne mitukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitaja akasema, thalathu mutawaliyat, miezi mitatu mitukufu ni yenye kufuatana. Kuna miezi minne mitukufu, lakini mitatu katika hiyo mitukufu ni yenye kufuatana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Dhulqaada ni mwezi wa Dhulqaada wa 11, wa Dhulhijja na mwezi wa 12 wa Kiislamu, wal Muharram na mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Alafu kuna mmoja huko peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa Rajabu Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, na Rajab ambayo ndiyo tuko katika mwezi wa Rajab, tuko katika mwezi wa Rajab, mwezi mtukufu ambao Allah tabaraka wa taala ametuasa katika Qur'ani, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu. Ni Waislamu wangapi wanautambua kuwa huu ni mwezi mtukufu ambao wameaswa wasidhulumu nafsi zao? Ndugu zangu katika imani, wanawazuoni wanasema kuwa Allah tabaraka wa taala amejalia miezi minne mitukufu, lakini Allah kaigawa mitatu ni yenye kufuatana, Dhulqaada na Dhulhijja. Dhulqaada ni mwezi wa 11 wa Kiislamu, Dhulhijja ni mwezi wa 12 wa Kiislamu. Mal hikma fi dhalik? Kuna hikma gani? Wanawazuoni wanasema Allah tabaraka wa taala amejalia Muislamu mwisho wa mwaka wake uwe ni miezi mitukufu. Muislamu afunge mwaka wake kwa miezi mitukufu, miezi mizuri, miezi ambayo ina thamani sana kwa Muislamu. Allah kakupa fursa katika mwaka kuwa mwaka wako sasa ufunge kwa miezi miwili mitukufu. Hii ni fursa, na mazingatio huwa ni mwisho. Mazingatio ya mambo yote huwa ni mwisho. Allah anataka umalize mwaka wako kwa miezi mitukufu, na Allah akamjalia Muislamu Kwa kama atakavyomaliza mwaka wake kwa miezi mitukufu miwili yenye kufuatana, hivyo hivyo afungue mwaka wake wa Kiislamu kwa mwezi mmoja mtukufu. Hizi ni kheri, sio kheri? Ni kheri, sio kheri? Waislamu wangapi wanatambua hili? Ufunge mwaka wako kwa miezi mitukufu, usiidhulumu nafsi yako, ujipinde kufanya ibada miezi miwili mitukufu, ili sijili yako, kitabu chako cha mema kiende kwa Allah tabaraka wa taala kimefungwa vizuri. Na hivyo hivyo ufungue ukurasa mpya wa mwaka mpya wa Kiislamu kwa mwezi mmoja mtukufu, ili uanze vizuri. Hii ni kheri inatupita, Waislamu hatutambui. Lakini Allah tabaraka wa taala akajalia katikati ya mwaka wa Kiislamu, mwezi wa saba wa Kiislamu, Allah akajalia mwezi mmoja mtukufu. Kuwa ulifunga mwaka vizuri, ukafungua mwaka vizuri. Inawezekana hapa katikati hapa ukajisahau, ukalegalega katika kufanya ibada. Allah akajalia katikati ya mwaka kuna mwezi mtukufu, urejee katika ile ile leli ulioanza nayo na ile ile leli uliomaliza ule mwaka uliokwisha, urejee pale katikati, ili ujue kuwa Allah tabaraka wa taala anataka sisi tuwe ni watu wenye kujipinda katika ibada. Hii ndiyo hikma. Kwa tuko katika mwezi mtukufu, ndugu zangu katika imani, katika mwezi wa Rajab. Katika mwezi wa Rajab, ndugu zangu katika imani, Allah ametuambia na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametugusia ni katika miezi mitukufu, na amesema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika hiyo miezi nafsi zenu. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir anasema katika kutafsiri aya hii, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu, ay fi hadhihi al-ashhur al-muharrama, msidhulumu nafsi zenu katika hii miezi mitukufu minne, liannaha akadun wa ablaghun fil ithmi min ghairiha, kwa sababu miezi hii mitukufu mtu akifanya madhambi, madhambi yanakuwa ni makubwa kwa Allah tabaraka wa taala. Dhambi utakalolifanya ndani ya hii miezi mitukufu, dhambi hili ni kubwa sana kwa Allah tabaraka wa taala. Ndio maana Allah akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum. Na khairi utakayoifanya ndani ya hii miezi mitukufu, ukiwemo huu mwezi wa Rajab, thawabu zake ni maradufu kuliko thawabu ambazo utazifanya nje ya hii miezi mitukufu. Kwa hiyo hii ni fursa kwa Muislamu kujipinda kufanya ibada katika hii miezi mitukufu, ibada ambazo ni mashrua, ibada ambazo zimo ndani ya sheria, katufundisha Allah tabaraka wa taala na katuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiache ibada yoyote unayoweza kuifanya, hasa hasa katika hii miezi mitukufu, kwa sababu ni fursa ya kujiongezea wewe thawabu katika amali yoyote utakayoifanya ya kheri. Leo watu wanaenda mbio katika bonus. Ukiambiwa kuna bonus, unaona watu wanaenda mbio sana. Ukifanya kitu fulani kuna bonus hii, watu wanaenda mbio sana. Na bonus za duniani hazina thamani yoyote. Hii ni bonus ya Allah tabaraka wa taala, na Allah tabaraka wa taala anajua kulipa sana zaidi ya unavyofikiria wewe. Na Allah akatupa bonus katika hii miezi minne hii. Kwa nini tusiitumie hii miezi minne vizuri? Kwa nini huu mwezi wa Rajabu tusijipinde katika kufanya ibada? Kwa nini huu mwezi wa Rajab tusijipinde kuacha aliyokataza Allah tabaraka wa taala? Usipojipinda kufanya ibada katika huu mwezi wa Rajab na miezi mitukufu mingineyo, usipojipinda kisawasawa kufanya ibada, ukafanya ibada kama zile za kawaida ulizokuwa ukizifanya nyuma, faqad dhalamta nafsaka, utakuwa umeidhulumu nafsi yako. Umepewa fursa hukuitumia. Usipozidisha kufanya ibada katika hii miezi, ukaishia pale pale tu ambapo miezi yote ndio hapo hapo tu, hukuzidisha chochote, umeidhulumu nafsi yako. Ukiendelea katika yale yale maovu uliyokuwa nayo, japokuwa maovu ni haramu miezi yote, lakini ukaendelea nayo tu, faqad dhalamta nafsa, umeidhulumu nafsi yako wewe. Hukupaswa katika miezi hii uwe hivyo, hukupaswa katika miezi hii uwe katika hali ile ile uliyokuwa nayo kabla ya mwezi wa Rajab, kabla ya miezi mitukufu. Hukupaswa, kwa sababu ni fursa ambayo Allah akakujalia kuipata. Kwa nini usiitumie vizuri hiyo fursa? Usipoitumia basi umeidhulumu nafsi yako. Ndugu zangu katika imani, amesema Qatada, anasema fa inna dhulma fil ashhur muharram, hakika dhulma itakayofanywa katika hii miezi mitukufu, na dhulma mtu kuendelea kufanya aliyokatazwa akaendelea nayo, akaona ni kawaida tu, hakuna tofauti, akaendelea nayo, a'dham khati'a, hakika ni kosa kubwa sana, ni kosa kubwa sana, wa wizra, na mzigo mkubwa sana. Ukiendelea kufanya madhambi katika hii miezi mitukufu ni makosa makubwa sana na mzigo mkubwa sana. Kwa hiyo hii ni fursa, ni lazima tushikamane nazo na tujue kuwa hii miezi mitukufu ina utukufu wake, na utukufu wake ni mtu kujitahidi kufanya aliyokuwa mema na kuacha aliyokuwa makataza. Ukienda kinyume na hivyo, basi jua wewe ni katika watu walioidhulumu nafsi zao. Ndugu zangu ni katika imani, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma alipokuwa akiitafsiri aya hii katika kauli ya Allah tabaraka wa taala aliposema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika hiyo miezi, ay fi kullihin, katika miezi yote. Thumma ikhtassa min dhalika arba'ata ashhurin, kisha Allah akahusisha maalum kabisa miezi minne, kwa kama ulikuwa wewe ni mtu wa kufanya dhulma, kufanya maasiya, kufanya uzembe katika ibada katika miezi mingine, basi utahesabika wa ajabu sana kuendelea na hali hiyo katika miezi minne, utakuwa wa ajabu sana. Faj'alahunna huruma, Allah akajalia hii miezi minne mitukufu. Wa'azzama hurumatihin, na Allah akatukuza utukufu wa hii miezi minne. Waja'ala dhanba fihinna a'zam, na Allah akajalia dhambi inayofanywa katika miezi mitukufu a'zam, ni kubwa sana. Dhambi inayofanywa ndani ya hii miezi minne a'zam, ni kubwa sana. Wal amala saliha wal ajra a'zam, na amali nzuri njema na ujira wa amali njema a'zam, ni mkubwa vile vile. Ukifanya dhambi, dhambi inakuwa ni kubwa zaidi, na ukifanya kheri, amali njema, ukajipinda kufanya ibada, ujira wake ni mkubwa zaidi. Ndugu zangu katika imani, tuko katika fursa hii, ni fursa Allah katujalia sisi katika wachache katika waja wake kudiriki Rajab. Kaa ufikirie uliokuwa nao miezi mitatu nyuma, uliokuwa nao Utakuta wengi hawapo, wengine wamefariki. Wewe umempa nini Allah tabaraka wa taala? Kakuwafikisha kufika katika mwezi mtukufu, umempa nini? Haujampa chochote kile, lakini kakupa fursa. Inawezekana fursa hii ikawa ni fursa ya mwisho kwako wewe, usipate fursa tena. Na inawezekana hata mwezi huu usiumalize. Ni wakati wako. Kesho ni ya mwingine, leo ni yako. Tuko katika mwezi wa Rajabu, usifikirie Shabani. Inawezekana Shabani ikawa ni ya mwingine, ya wengine. Wewe wa kwako ulikuwa ni mwezi wa Rajab. Tutumie fursa hii, tutumie fursa hii, tusizidhulumu nafsi zetu kwa mazoea yale yale ya ibada tulizokuwa tukizifanya, tukaishia hapo hapo, tutakuwa tumedhulumu nafsi zetu. Tukaendeleza maovu yale yale tulikuwa tukiyafanya, tumedhulumu nafsi zetu. Kuto kudhulumu nafsi ni kutoka katika ibada za mazoea tulizokuwa tukizifanya, tupige hatua tena, tujipinde kisawasawa kufanya ibada. Na kama kulikuwa kuna dhambi unalolifanya, acha liweke mbali kabisa, na umuombe Allah ndio iwe ni mwanzo nukta ya kuanzia hapo kuliacha dhambi hilo. Hapo utakuwa hujaidhulumu nafsi yako. Kinyume na hivyo, faqad dhalamta nafsak, umeidhulumu nafsi yako. Naam, ndugu zanguni, tumesema ni mwezi wa kujipinda kufanya ibada, lakini tunagusia na tunasisitiza ibada zinazotakiwa kufanywa ndani ya huu mwezi wa Rajab na miezi mingine mitukufu, sio ibada unayokaa na kufikiria wewe umwabudu Allah tabaraka wa taala kwa namna gani. Sisi hatuna nafasi ya kumchagulia Allah umwabudu namna gani, isipokuwa Allah ndiyo anatuchagulia sisi tumwabudu namna gani. Huna nafasi ya kukaa kufumba macho eti unafikiria umwabudu Allah namna gani, wala usipate tabu ya hilo. Allah ndiyo anakufundisha wewe umwabudu namna gani. Hakuna ibada isipokuwa kuna maelekezo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, na ibada ambayo haina maelekezo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, hiyo siyo ibada, kwa sababu Allah hajataka kuabudiwa kwa ibada hiyo. Laiti angetaka kuabudiwa kwa ibada hiyo, angetupa maelekezo ya kumwabudu kwa ibada hiyo. Unaelewa? Kwa tufanye ibada ambazo ni mashrua. Hapa naomba nitaje baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika ndani ya mwezi wa Rajab na watu wanadhani ni katika ibada. Kuna kitu kinaitwa al-atira. Kuna baadhi ya watu wanafanya. Atira ni nini? Atira ni kichinjwa kilikuwa kinachinjwa wakati kabla ya Uislamu, hasa katika mwezi wa Rajab. Na hiki kichinjwa kilikuwa kinachinjwa kwa ajili ya masanamu. Jumhuri ya ulama wanasema ibada hii haipo. Kichinjwa maalum kwa ajili ya mwezi wa Rajab hiki hakipo. Kwa hiyo ni haramu kwa Muislamu kuchinja eti anajikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala katika mwezi wa Rajabu kwa kuchinja mnyama maalum kwa nia kuwa ni katika ibada inayotakiwa kufanyiwa ndani ya Rajab. Hili jambo halipo na halimo katika Uislamu na ni haramu kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokelewa na Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la far'a wala atira. Mtume sallallahu alaihi wasallam kakataza kichinjwa hicho. Jambo lingine linalofanywa katika huu mwezi wa Rajab, ittikhadhu shahri Rajab mausiman lisiyam, mtu kufanya mwezi wa Rajab ndio msimu maalumu wa kufunga. Kuna watu wanafunga sunna kwa nia kuwa nafunga sunna ya Rajab. Mjawasikia? Nafunga sunna ya Rajab.
Hakuna saumu maalum ya Rajab, hakuna saumu maalum ya Rajab. Kama unafunga kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, funga sunna ambazo ni maalum. Funga siku tatu kwa mwezi, funga siku ya Alhamis na siku ya Jumatatu, funga ambazo zimekuja kisheria, na wala usifunge funga maalum ya Rajab kama watu walivyokuwa wakifanya. Hili jambo halipo katika Uislamu. Mtume hakuwaipo kufunga funga maalum ya Rajab. Tujipinde kufanya ibada, lakini ibada zile zile ambazo ni mashruu, ambazo tunatakiwa tuzifanye hata nje ya Rajab, lakini ndani ya hii miezi mitukufu tukithirishe, tusizue kuwa kufunga mwezi wa Rajab. Kuna watu wanahusisha kufunga Rajab kuanzia tarehe 1 Rajabu yote wanafunga na Shaabani yote wanafunga. Huu si mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuwa hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, katika huu mwezi wa Rajab, tenda muda wangu si rafiki tena. Katika huu mwezi wa Rajab kuna kitu kinaitwa salatu raghaib. Hii salatu raghaib husaliwa usiku wa kwanza kabisa wa Rajab. Ile Ijumaa ya kwanza ya Rajab huswaliwa swala inaitwa Raghaib, ambayo ina rakaa 12. Haya yote ni ya kuzusha, haya yote ni ya kuzusha. Na watu katika misikiti huko, ile Ijumaa ya kwanza kuna watu walisali hii salatu ar-raghaib. Kwa hiyo si katika dini, na ni haramu mtu kusali salatu ar-raghaib. Kwa haraka haraka nisome maneno ya Imamu Nawawi. Imamu Nawawi tunafahamu ni imamu wa madhhabi ya Kishafi. Anasema Imamu Nawawi, as-salatu al-ma'rufa bi salati ar-raghaib wa hiya 12 rak'a tusalla baina al-maghrib wal-isha laylata awwal jum'a fi Rajab wa salatu laylati nisfi Sha'ban 100 rak'a. Imam Nawawi anasema hatani as-salatani bid'atani munkaratani qabihatani. Haya ni maneno ya Imamu An-Nawawi ambao sisi tunasema tuko katika madhhabi ya Imamu Shafi, na Imamu Nawawi ni katika vigogo wa madhhabi ya Kishafi, huwezi kumtoa Imamu Nawawi. Anasema hizi swala mbili, salatu raghaib na swala ambayo inasaliwa nisfu min Shaabani. Kuna watu nisfu min Shaabani wanakusanyikana msikitini, wana swala zao wanasali. Jamani, shekhe wenu na shekhe wetu sisi Imamu Nawawi wa madhhabi ya Kishafi anasema hizo swala mbili bid'atani, ni bid'a mbili zimezushwa, wa munkaratani, na munkari kabisa huo, kabihatani, tena mbaya kabisa. Yani nadhani angepewa nafasi ya kusifia ubaya angesifu tu, angezidi kusifu, kuonyesha kuwa ni vitu ambavyo havifai katika dini kabisa. Japokuwa wale huku kwetu wanaojinasibisha na madhehebu ya Kishafi wenyewe hawanaga bid'a. Mwisho wasema wanasema kitu fulani bid'a, hawanaga bid'a wenyewe. Kila kitu kwao ni dini, hawanaga bid'a. Lakini Imam Shafi, Imam Nawawi anasema hiyo ni bid'a. Al-ihtifal bil yawm as-sabi' wal 20, siku ya tarehe 27 ya Rajab, watu wanakusanyikana misikitini kwa ajili ya kusoma kisa cha al-Isra wal Mi'raj. Vyote hivi ni vitu vya bid'a, vitu ambavyo havifai. Mtume sallallahu alaihi wasallam, yes, ndio alienda al-Isra wal Mi'raj, si ndio? Na akaja akawaambia masahaba. Je, katika zama zake alikuwa kile ikifika tarehe 27 ya al-Isra na Mi'raj anakusanya watu msikitini? Yeye hakufanya, masahaba walifanya? Hawakufanya. Bali kauli ya kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda Isra na Mi'raji Rajab sio kauli wanawazuoni wote wamekubaliana. Masala mukhtalafun fiha, ni masala wanazuoni wametofautiana.
Kuna kauli zisizopungua 6, zote zinakinzana. Tunasema haya hata liwe ni swala la uhakika kabisa, Mtume alienda al-Isra na Mi'raj tarehe 27, ndio iwe ni ibada. Mkusanyikane misikitini kwa dua maalumu na visomo maalumu, tujipinde kufanya ibada katika Rajab, lakini katika ibada ambazo ni mashrua, zimo ndani ya sheria, sio ibada hizi za kuzua. Kauli za wanawazuoni ni nyingi, siwezi kuzitaja. Kwa hiyo haya ni miongoni mwa mambo ambayo yanafanywa katika huu mwezi wa Rajab ambayo hayafai, na miongoni mengine mambo ambayo yanafanywa katika mwezi wa Rajab hayafai, iqamatul mawalid, watu kufanya ibada za maulidi. Japo sasa wallahi birthday ya Mtume sasa hivi haina siku ya kuzaliwa, kila siku ni birthday. Hata wanaofanya birthday sio zina siku maalum, si ndio? Kwa mwaka mtu anazaliwa kila siku, Yani kila siku, we kila siku. Kila siku ukipata wali basi unafanya birthday, kwa sababu hakuna maulidi, ni wali tu. Vyote hivi ni vitu vya uzushi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tumsalie namna gani, tumsalie kama alivyotufundisha, si ndio? Lakini tusizue ibada. Masahaba walimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamuuliza Mtume, Allah katufundisha tukutolee salamu namna gani, lakini kaifa nusalli alayk, vipi tukusalie, si ndio? Nyinyi mnasema kule mnamsalia Mtume, si ndio? Sasa Mtume hakusalia, hakufundisha kwa tumsalie. Mtume akawafundisha, mkitaka kunisalia mimi semeni Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, kama tunavyosoma katika tahiyatu, ndiyo amewafundisha. Na hii hadithi imepokelewa na Bukhari na Muslim, na hii hadithi kaitaja al-Imamu an-Nawawi katika kitabu chake Riyadhus Salihin, imamu wa madhhabi ya Kishafi. Sasa nyinyi mashafi mko wapi? Mbona mueleweki? Laiti si muda basi tungetaja kauli za wanawazuoni wa Kishafi wanasemaje kuhusu hilo, lakini tuna kipengele muhimu sana. Ndugu zanguni katika imani, haya yote yanayozushwa haya katika huu mwezi wa Rajab, yote haya yanayozushwa, na tofauti yetu sisi ahlus sunna na hawa watu wa bid'a, tofauti yetu iko sehemu moja tu, na hii tofauti inajengewa katika kauli ya Sheikhul Islam bin Taymiyyah. Sheikhul Islam bin Taymiyyah anasema ahlul bid'a ya'taqidun thumma yastadillun wa ahlus sunnah yastadillun thumma ya'taqidun. Na hii ndio uhakika, na ndio mtajua kumbe hapa ndiyo tofauti yetu. Anasema ahlul bid'a wazushi wote, wanajua ahlul bid'a wote, watu wa maulidi wote, na wazushi wengineo wote, Hizbu Tahariri na wengine wote, wazushi hawa wana sera moja tu, ya'taqidun. Kwanza wanakuwa wana itikadi ya jambo fulani. Hivi nikitaka kufanya maulidi si ni jambo zuri? Jambo zuri, itikadi tayari, si ndio? Thumma yastadillun, kisha wanatafuta dalili za kuegemea. Umenielewa? Ndio maana unaona kila siku wanabadilisha dalili. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, dalili ya maulidi hiyo. Fabidhalika falyafrahu, dalili ya maulidi. Kwa nini wanatafuta dalili za kulazimisha kiasi hicho? Kwa sababu kwanza anakuwa na itikadi ya jambo fulani ambalo halina dalili, kisha analitafutia dalili za kulazimisha. Ahlul ahwa wote wako hivi, lakini ahlus sunna tofauti yao iko hapa. Ahlus sunna wenyewe wanaangalia dalili, kisha wanaitakidi kwa mujibu wa dalili. Na ndiyo tumeaswa na Allah tabaraka wa taala hivyo, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, kile ambacho kakuijieni nacho mtume ni dalili hii, si ndio? Kwa wanaangalia dalili, kaja nacho mtume, fakhudhuhu, basi kichukueni, itikadieni, ifungeni hapo. Kwa hiyo mtaona bid'a kila siku zinazushwa za ajabu nyingi tofauti, wenyewe hawaangalii dalili alafu wakajenga dini yao kwenye dalili. Hapana, wana matashi yao binafsi waliokuwa nayo, kisha wanatafuta dalili ya kulazimisha ihudumikie matashi yao binafsi, na hii siyo dini. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo hata kusoma visa vya al-Isra na Mi'raj katika misikiti yetu ya sunna si sunna hii, wala haifai. Hakufanya mtume wala masahaba ridwanu alayhim katika mwezi wa Rajab, hakufanya mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kwa kumalizia, japo muda umeniishia, nataka tuangalie kitu kimoja. Jana tumetaja ahlul ahwa, watu wa bid'a. Jana kuna watu wanahamasishwa kuwa watu wakithirishe sana kusoma visa vya al-Isra na Mi'raj katika misikiti yao. Tunasema hii sio sunna na wala sio mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala masahaba hawakufanya. Jana kulikuwa kuna semina sehemu fulani, semina iliyoandaliwa na poti moja potevu, poti la Hizbu Tahrir. Hili ni poti potevu, liko kinyume na aqida Ahlus Sunna wal Jamaa, katika mambo ambayo wamehamasisha maimamu waliokuwa nao na kumwaga sumu nyingi kwa maimamu, kuwa maimamu wajitahidi sana katika misikiti yao kusoma kisa cha nini, Al-Isra wal Mi'raj. Lakini poti hili cha kushangaza, alikuhamasisha maimamu kuanzia semina yote, haikuhamasisha maimamu kuwa simamieni sana aqida na tauhid. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Semina kuanzia mwanzo mpaka mwisho haikupewa nafasi tauhid, mwanzo mpaka mwisho ni khilafa khilafa. Hatuna tatizo la khilafa, sisi wote tunahitaji dola ya Kiislamu, lakini dola ya Kiislamu itasimama pasina tauhid? Hasha wakalla, tunadanganyana. Tauhidi kwanza, wenyewe kwanza, alkhilafa kwanza. Na kwa nini wanakazania somesheni sana al-Isra na Mi'raj na nini na nini? Kwa sababu kuna matukio mengi ya vita na kadha na kadha imetokea katika mwezi wa Rajab. Lengo lao wenyewe ni al-khilafa, na wanasema kuwa pasina khilafa hakuna Uislamu. Sio pasina tauhidi hakuna Uislamu. Hizbu Tahrir ni poti potevu, limeanzishwa na jamaa mmoja anayoitwa Taqiyuddin Nabhani mwaka 1953, 1953, juzi juzi tu hapa. Huyu Taqiyuddin Nabhani huyu tunatofautiana naye sana katika masala mengi ya kiaqida, sio poti la Ahlus Sunna wal Jamaa. Taqiyuddin Nabhani ana kitabu chake kinaitwa Nidhamu al-Hukmi fil Islam. Hawana vitabu vya tauhid, ni vitabu vya al-Khilafa, Nidhamu al-Hukm, mambo yao yote.
Katika hiki kitabu chake Nidhamu al-Hukmi fil Islam, utangulizi wa kitabu hiki kiliandikwa na Ad-Doktor Mustafa Khalidi. Utangulizi wa kitabu hiki, kitabu ni chake, lakini utangulizi wa kitabu hiki kiliandikwa na Ad-Doktor Mustafa Khalid. Kitabu si ni changu, ambaye ataandika utangulizi si niko naye? Ataandika utangulizi mtu ambaye hatuwafikiani naye? Inawezekana? Itawezekana? Haiwezekani. Anasema huyu katika utangulizi wa kitabu cha Taqiyuddin Nabhani, utangulizi anasema yajibu an yabda al-islah bisiyasa thumma yantahi bililmi wal akhlaq wal ijtima. Ukitaka kutengeneza umma, kutengeneza mambo, anza kutengeneza kwanza kupitia siasa. Anakusudia nini? Nenda mbio kwanza kusimamisha dola, afu ndio mambo mengine yanafuata. Sisi tunasema ukitaka kutengeneza katika Uislamu uanze na nini? At-tauhid wal aqida. Huwezi kutengeneza jamii ya Kiislamu kwa siasa tu ukaacha nini? Aqida. Hizbu Tahrir, poti potevu. Lakini huyu Taqiyuddin Nabhani katika kitabu hicho hicho Nidhamu al-Hukm fil Islam, ukurasa wa 3, yeye mwenyewe ana maneno haya, yasikilize. Anasema wala adri kaifa yabqa dinu al-islam hayyan wala dawlata lahu wa kaifa yaishu al-muslimuna duna dawla wa kaifa yaishu al-muslimuna duna dawla wa kaifa yunkiru insan anna al-islam dinun la yaqumu illa ala ad-dawla. Vipi atakanusha Muislamu kuwa dini la yaqumu ala ad-dawla, kuwa dini itasimama vipi pasina kuwa na dola? Yani dola kwanza, alafu ndio ifuate nini? Dini. Ndugu zanguni, hili ni poti potevu wala halina wasiwasi. Tumeelewana? Na ndiyo maana miongoni mwa akida za hili poti potevu, tukipata nafasi tutaweka muhadhara hasa na kurejea vitabu vyao, muone ni namna gani hili poti potevu. Miongoni mwa hili poti potevu akida zao, kwanza halikubali kuwa Allah tabaraka wa taala yuko juu. Jamani, kuna Muislamu anashaka kuwa Allah yuko juu? Kuna mtu ambaye anashaka? Hadithi chungu nzima, aya chungu nzima zinathibitisha Allah yuko wapi? Juu. Lakini hili poti lasema Allah hayuko juu. Miongoni mwa akida zao chafu, hawaamini adhabu al-qabri, kuwa adhabu al-qabri ni maneno tu, wala hakuna neema za kaburini, ni maneno tu. Lakini hizi itikadi hizi potofu wamezichukua kwa dhehebu la Mu'tazila, kwa sababu Taqiyuddin Nabhani alimsifu Wasil bin Ata. Wasil bin Ata ndiyo muassis wa madhehebu ya Mu'tazila. Akasema Taqiyuddin Nabhani, sijaona kwenda kinyume Wasil bin Ata kwa jambo lolote, hali ya kuwa Wasil bin Ata ni katika waasisi wa madhehebu ya Mu'tazila, na madhehebu ya Mu'tazila inaenda kinyume kabisa na aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Na madhehebu ya Mu'tazila ni katika madhehebu zinazokataa sifa za Allah tabaraka wa taala, na ndiyo maana unaona Taqiyuddin Nabhani miongoni mwa itikadi zao anakataa sifa ya Allah tabaraka wa taala ya kuwa juu. Tuishie hapa ndugu zangu, Tenga muda tuwaongee hili poti potefu. Ahlu sunna hawa si watu wa kuwapa misikiti yetu, wala si watu wa kuwakaribisha katika misikiti yetu. Na insha Allah biidhnillah, tukipata muda tutaongelea semina nzima na mukhalafati uliokuwa katika maneno yao pale biidhnil Maula.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.